Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa hii video ya mwanadada Zuchu akiwa na Diamond Platnumz siku ya jana wametoka out. So watu wengi ukweli wameweza kumchamba Zuchu kwamba kwa nini atumie kiki ya kuachana kama ndo kitu kikubwa kwake anapokuwa anataka kutoa kitu chake, wimbo au album au chochote kile. Unaona bwana. Sasa hapa nimetoka kuletea maoni ya watu, so maoni ya watu bado ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba kwani hawanaga kiki nyingine? Maana kila siku kanajitangaza kuachana na kurudiana, penzi lenyewe limepoa kama mkojo eti wa shoga, halina hata mvuto kabisa. Naweza kuona watu hapo walivyo na hasira kali kwa sasa kwamba watawachanganya wasowazoea. Anasema kwamba ila kwa kiki ya kuachana tushawazoea sana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema watawachanganya ambao hawajawazoea, lakini kwa wale wataalamu wa mji, wale wataalamu wa jiji, waliokuja mjini zamani, hata haitawasumbua. Kwa sababu kwamba video yenyewe sasa mbaya, anasema kwamba wapo kama mazombi vile au misukule iliyotoka makabrini. Kaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba usifanye mchezo ukipewa utumbo ndizi alafu ukauelewa. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba watajijua na kiki zao, wamebaki majina tu. Huyu akaja akasema pia kwamba bila kiki ya kuachana na Nasibu kina Nandy watamaliza kimziki huyu binti. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatumia nguvu nyingi sana alafu kute ji album hata halibambi. Huyu akaja akasema kwamba Zanzibar oye. Kwa sababu kwamba sasa mbona imebuma vibaya mno. Kwa sababu kwamba aibu gani king'ang'a huyo. Kwa sababu kwamba ila kama mpuuza ise. Kwa sababu kwamba sasa kwani hawaruhusiwi kuvaibu ka. Kwa sababu kwamba baby kamuulize Wema Sepetu kilichomkuta. Huyu akaja akasema king'ang'anizi huyo. Kwa sababu kwamba we kuweza. Kwa sababu kwamba bado haya bwana, maandika hapa tusi kidogo, lakini alikuwa anamaanisha bado kumbe wako pamoja. Kwa sababu kwamba ndio maana tulisema maneno haya si mageni jijini, kujichoresha tu, na anajua hajiwezi, ni anampenda kufa. So huyu hapa anasema walitabiri na kuzungumza kwamba kitu ambacho anakifanya Zuchu sio kigeni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Alafu kiki ya kuachana na kurudiana inawapendeza mapisi kali. Anasema kwamba Zuchu angetulia tu aisee, maana hayupo kwenye kundi. Haya bwana. Yakasema pia kwamba nyie na umbea wenu aliyewambia waliachana ni nani? Yakasema kwamba kwani ule waraka si aliandika mwenyewe Zuchu? Anasema jambo japo wengi walijua ni kiki. Yakasema kwamba nilijua tu wabongo, nishamkosa jamani. Yakasema kwamba njoo mchukue Posh Queen. Kwa sababu kwamba huyu sasa kwamba huyu king'ang'a alafu akipigwa tukio anakimbilia mitandaoni. Yakasema pia kwamba anasema tena Zuchu ni king'ang'a. Anasema kwamba imekuuma kanishtaki basi.
Huyu akaja akasema pia kwamba ila tuseme tu ukweli, anajua kuwakomesha wambea. Kama mlijua ni kiki, mbona mlikuwa mnaposti? Ila Zuu, shoga yangu, vingine acha tu vikupitage. Yakasema kwamba haki ya Mungu umeniua mbavu zangu. Kwa sababu kwamba this girl is just shameless. How many times did he break up so far? Yasa kwamba think it's a trend. Yasa kwamba kila mtu na maisha yake na kila mtu anaokoa maisha yake ya kesho. Si muache kwamba si mumwache, anajua analolifanya. Hata kwamba hataolewa anachuma pesa zake, kwamba hata kama hataolewa anachuma pesa zake mwenyewe. Mwenye pesa hakosi mume, hata afunge miaka 40. Anasema kuna bakia miaka 9 afunge. Yakaja akasema asante ise. Huyu akasema pia kwamba tulimdharau hadi akafuta mwenyewe ile posti. Of course sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake utakuta hiyo posti haipo. Sasa kwamba na siku akiachana kweli haandiki drama zao, wengine tulishawazoea. Huyu akaja akasema kwamba uzuri kiki yenyewe imebuma. Kwa sababu kwamba wote wanapendana sana. Kwa sababu kwamba mimi sio wa kwanza kuumizwa, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni video ya kawaida sana, hata Lukamba anatoa video za vile. Yakasema kwamba sisi hiyo albamu sasa hiyo albamu imetoka kweli, kama ilikuwa ni kiki ya album. Yakaja akasema kachunda walai, wala hatujashtuka yani. Kwa sababu kwamba sasa kama ni kiki imebuma kila siku kiki yao ni kuachana tu nyo. Yakasema kwamba siku hizi hawana jipya, tushawazoea hawa. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba unavofurahi ukiudhiwa, usikimbilia mitandaoni, lia ndani mpaka utakapokaa sawa. Sawa basi, anasema sawa mwali wangu. So huyu hapa anasema kwamba kwa sasa Zuchu ukimwangalia anavyofurahi. Huyu hapa anasema basi utakapoudhiwa tena usikimbilia mitandaoni, kaa ndani lia mwenyewe mpaka utakapokaa sawa. Sasa kwamba mimi nilijua tu, kacheka. Kwa sababu kwamba acha uongo jana, kwamba acha uongo jana hiyo alimtoa out. Ila akasema kwamba ila hawa jamani, kwa sababu kwamba wacha we, mimi hapa nimependa. Sasa kwamba very soon maybe next month utatuandikia bonge la message.